Nimesikia unaingilia wanaume wenzio kinyume na maumbile na unawapatia pesa nyingi sana. Na mimi niko tayari kuingiliwa.
Unaweka bondi kalio?
Yes. Haina jinsi ndugu. Bosi, mimi nikiwa kama kiongozi wa familia na ndo kaka mkubwa katika familia, siwezi kuruhusu mamangu apoteze maisha kwa sababu mama hana maisha ya extra. Mama sio mke, akifariki unaoa mwingine. Mama ni mama, akipotea ndo kapotea kwenye dunia. Kiongozi, mama yangu alikuwa anatakiwa milioni 10 na mimi nimepambana, nilipopambana nimefanikiwa kupata milioni 7. Bado madokta wananikazania kutafuta hiyo milioni 3. Kwa hiyo nimesikia wewe una tabia hizo za kuingilia wanaume wenzio. Mimi niko tayari kulitoa kalio langu kwa ajili ya mama yangu apate matibabu.
Kwa hiyo unachokiongea upo serious kabisa. Unataka kuweka kalio bondi? Mwanaume zako anakupumulia kabisa, upo serious bro.
Tatizo bado hujui. Bado hujui ni kitu gani ambacho kinaniumiza mimi moyoni mwangu. Tambua kabisa yule ni mama na hawezi kurudi tena duniani. Bosi, mimi niko tayari kutoa kalio tu, niko tayari. Naomba unionyeshe chumba ambacho tunaweza tukafanya hiyo mission tukamaliza, unipatie, unisaidie milioni 3 niende nikamsaidie mama yangu hospitali. Ila naomba nikuombe kitu kimoja bosi wangu. Wakati tunafanya hivyo, naomba usinirekodi. Yaani naomba kusiwepo na kamera. Nisaidie bosi wangu, mimi niko tayari.
Okay.
Kaka, ni bora tukafanye kazi, bora tukajenge hata nani majumba, hata matofali, hata nini, hata tukauze kahawa. Bro, kabisa upo serious kabisa.
Alafu Kinta, wewe hujui kitu gani ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Naomba uachane na hayo mambo.
Hiyo ni milioni 5. Kamtibie mama. Hakipona nitakutafuta. Tumemaliza, naweza kutoka.
Asante sana bosi wangu. Asante sana.